Waswahili wanakuambia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Sasa tunaona kabisa ndoa ya Diva mwisho wake umeshafikia, japokuwa watu wengi waliweza kutabiri hili mapema sana, lakini hakuna ambaye aliweza kuamini ama angeweza kuamini kwamba Diva anaweza akaachana na mume wake Mr. Abdulrazak kutokana na yale mahaba ambayo tulikuwa tunaonyeshwa hadharani kabisa, watu kupigia na simu, kubebishana kwenye interviews, ilikuwa ni vitu vya kawaida, ili mradi tu kuweza kutu prove wrong kwamba hakuna mtu anaweza kuachwa, na hata wao wenyewe waliweza kuzungumza moja kwa moja kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuachwa ama kuachika katika mahusiano ama ndoa yao hiyo. Lakini bwana, unaambiwa jua limeshakuwa kali, jua limeshawawakia, jua limeshawakia husiano la Diva the Boss pamoja na mpenzi wake huyo ama mume wake Mr. Abdulrazak. Sasa nini kilichotokea mpaka tukaweza kupata kujua kuhusiana na haya yote ni baada ya mwanadada Diva the Boss kuweza kubadili jina. Nafikiri mnakumbuka eh? Aliweza kubadili jina akaandika akawa anajiita Diva Abdulrazak sijui nini na nini, majina yale ya mume wake. Lakini haya yote aliyafanya mpaka kuyaweka katika biography yake. Aliweka kwenye biography ili watu tuweze kujua kwamba okay, kumbe ni mke halali kabisa wa fulani. Basi katika biography yake akawa amejiandika kwamba yeye ni mke wa Abdulrazak, akawa ameandika jina lake kwamba anaitwa Diva Abdulrazak na majina ya ukoo ya huyo mume wake. Lakini siku ya leo ameweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika biography yake, kitu ambacho pia kimeweza kustusha watu wengi sana baada ya kuweza kuondoa lile neno ama lile jina ambalo alikuwa amejiita hapo awali kwamba yeye ni Diva Abdulrazak na majina yale ya ukoo ya mume wake ameondoa, na hatimaye ameweza kubakiza vitu vingine kabisa ambavyo hata havihusiani. Sasa hii kitu kidogo imekuwa inaleta utata kwa watu kushindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea. Lakini sasa za chini ya carpet kuhusiana na hii issue ni kwamba unaambiwa bwana, kumbe Abdulrazak hajaachana kabisa na yule mke wake wa kwanza, yani bi mkubwa ambaye amekuwa ni partner in crime, yani wao katika mambo yao yote wako pamoja, miaka inaenda inarudi, Abdulrazak na ujinga wake wote na ujanja wake wote, bi mkubwa hajawahi kumkataa wala kumwacha. Kwa hiyo amekuwa yuko na yeye, japokuwa Abdulrazak ameshawahi kusema kwamba yeye hayuko na yule mwanamke, wameshaachana na mke ni mmoja tu Diva, lakini unaambiwa kwamba huyo mwanamke mpaka sasa hivi ni mjamzito. Ina maana Sheikh Abdulrazak bana ameweza kuteka akili za wanawake wote wawili, yani amemfanya mke mkubwa kuweza kukubaliana na masuala ambayo yanaendelea, lakini pia amemfanya mke mdogo kuamini kwamba sasa hivi amebaki yeye peke yake katika ndoa, lakini kumbe mke mkubwa bado yupo na kwa sasa ni mjamzito, kitu ambacho pengine kimemuudhi sana Diva na kimemhudhunisha sana mpaka kuweza kuhakikisha anabadili sasa mwenendo, anakataa tena lile jina ambalo aliwahi kuitwa. Na hii huenda ikawa ni mwanzo tu, labda huko mbele tunaweza tukaja kuona mwanadada akiwa amefuta na picha, maana ameanza kufuta jina, lakini sasa kinachofuata atafuta na picha huko mbele. Lakini dada wa taifa bwana naye hakubaki nyuma katika kulizungumzia hili, kwa sababu siku za hivi karibuni wawili hawa wamekuwa na uhasama kidogo, uhasama wa vita ya kimtandao. Keyboard warriors wamekuwa wakitupiana maneno mara kwa mara juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa Diva amekuwa akijaribu sana kutu prove wrong katika kila kitu ambacho wambea wamekuwa wakikizungumza. Watu mkisema hana hela, basi anakwenda anachukua pesa anapiga nazo picha. Mkisema hana mawigi, atakwenda atajifanya ana mawigi mengi, ataongea na waandishi wa habari na kila kitu. So amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha watu mnaamini katika kile ambacho yeye anataka muamini, hata kama hakiko hivyo. Sasa Mange naye kupitia application yake ameweza kuandika, amemwandikia ujumbe Diva na alichokiandika kidogo kinachekesha kwa sababu ameanza kwa kusema nyambafu, mdogo mdogo dawa imeanza kumwingia Diva. Naona leo amefuta yale majina yote kwenye profile na bado wewe kwenda kukurupuka kuolewa na mtu ambaye humjui kisa tu uitwe Mrs fulani, na bado atafuta hadi picha zote hizo. Mnaambiwa Diva amefind out kwamba mganga hajamwacha mke wake mkubwa. Kwa hivyo Diva amemind balaa. Yule mganga hawezi kumwacha yule mke mkubwa kwa sababu yule bwana ndo mtu wake wa karibu kweli kweli, yani katika kila kitu huyo Abdulrazak amekuwa yuko karibu sana na mke mkubwa na wanafanya mambo yao kwa pamoja, wanapendana kitambo sana. Muone sasa akaendelea kwa kusema kwamba na yule mke mkubwa ndo huwa anamlea mganga miaka yote, yani yule ndo ride or die. Alafu nimeambiwa mke mkubwa ana mimba, tena mimba inampelekesha mno. Sasa Diva sijui ndo kinamuuma mke mkubwa kuwa na mimba, bora hata Sabrina ameamua kujipumzikia zake na hizi drama. Lakini pia nikukumbushe kwamba siku za hivi karibuni Diva alishawahi kuandika kwamba anatamani apate ujauzito.
Anatamani apate mimba ili aweze kumzalia huyo mume wake Sheikh mtoto. So Mange Kimambi bwana akawa ametoa siri nzito ambazo zilikuwa ziko nyuma ya pazia, pengine Diva mwenyewe asingeweza kuja kuzungumza hata siku moja, lakini kama unavyojua dada wa taifa bwana, habari waga zinamfikia hata kama yeye hayupo eneo la tukio. Kuna watu ambao wanampelekea habari, of course kuna wengine wanauza, na unaweza ukajikuta siku umepostiwa na Mange, usishangae kwa sababu kuna watu wanauza habari. Ukiwa na kihabari chako basi ukipeleka utatumiwa hela, habari yako itarushwa. Ndivyo ambavyo application ya Mange inaenda. So mara nyingi imekuwa shida katika swala kama hilo, ambapo vitu vinakuwa vinakwenda viral bila mtu kuelewa vimefika fikaje huko. Sasa haya ndio alomkuta dada yenu hapa Diva the Boss, ambapo mambo jua limemwakia jamani, kwa sababu mtu mpaka akabadilisha biography na kuandika jina la mtu ambaye anaamini kabisa ndio mtu wa kwake wa pekee wa pekee yake, alafu mwisho wa siku inakuja kutokea habari kama hizi, kidogo inakuwa inakata. Sasa tulikuwa tunaona vitu vingi, alikuwa anamsupport sana huyu mume wake, lakini mpaka sasa hivi tunaona hakuna support yoyote anayoendelea kuitoa, wala sio kushare kazi zake kama ambavyo mwanzo alivyokuwa ana share, sio kumpromote kwa namna yoyote katika kazi zake za kiganga. Maana Diva alikuwa anapostia kazi zake na kuambia watu waende wakasomewe dua, wakatibiwe na vitu vingine vingi kama hivyo. Na alikuwa of course anaelimisha watu juu ya kisomo ambacho anakitoa mume wake na kuambia kwamba hata kama unataka kazi, unataka nini na nini na kila kitu, unaenda pale unasomewa na unapata hivyo vitu ambavyo unavitaka. Lakini siku hizi Diva hatuoni akifanya hivyo, hatuoni support yoyote ambayo inaendelea kwa huyo mtu wake ambaye mwenyewe alikuwa anaamini ndio kila kitu kwenye maisha yake, baada ya yeye kuhitilafiana na familia yake, akaamini familia pekee iliyobaki ni huyo mume wake Abdulrazak. Lakini mwisho wa siku tunaona mambo yamegeuka, yani shilingi imepinduka chini juu juu chini, basi limradi imekuwa tafarani kweli kweli. Na kitu kingine ambacho kinamsumbua sana Diva kwa sasa hivi ni kwamba tayari alikuwa ameshaaminisha watu sana, watu walikuwa hawana la kuzungumza, watu hawakohoi, hawasemi, kutokana tu na kile ambacho Diva mwenyewe alikuwa amewaaminisha watu kwamba hakuna kuachana kati yake yeye pamoja na Abdulrazak. Lakini mwisho wa siku yamemkuta ya kumkuta, hana pa kukimbilia, hana pa kuposti, hana pa kulilia, basi amebaki tu anahangaika. Manake sasa hilo ni hangaiko la moyo, yani pigo moja matata sana la moyo, na hana cha kufanya. Hana cha kujitetea kwa Watanzania, maana kila kitu alikuwa anaweka public. Wakiwa wamekaa wana enjoy, wanakula good time, wanaweka public, wanafanya hivi, wanaweka public. Sasa hivi napo watu wataanza kumuuliza sasa, ili kuweza kujua imeishia wapi ile public. Publicity yenyewe mnaita. Imeishia wapi? Mbona mambo yalikuwa hadharani sana na mara ghafla tunaona mambo yamefichwa? Sasa sijui atawajibu nini Watanzania. Mimi hapo sina la kuongeza, lakini pia nikukumbushe kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.